Mashabiki wa mpira wa soka na michezo nyingine ya kitaifa katika shule za upili iliyofanyika kaunti ya Kakamega na kutamatika siku ya Jumamosi wiki iliyopita ilishuhudia idadi kubwa ya mashabiki ikilinganishwa na wale ambao hujitokeza kutazama mechi za ligi kuu nchini. Mwanahabari wetu William Akosi na taarifa hiyo kuhusiana na kiini cha idadi hiyo kubwa ambayo ilisababisha baadhi ya mashabiki hata kukosa na nafasi uwanjani.
Uwanja wa Mumias Complex ulikaribisha mashabiki wa kila aina wakiwa wamevalia jezi za uungwaji mkono wa timu zao.
Semifinals. Final.
Fainali kati ya mabingwa watetezi wa mpira wa soka kwa wasichana Butere Girls na mahasimu wao Madira ilipokuwa ikiendelea, wengi wa mashabiki hawa walikuwa na hamu ya kutazama mechi hiyo kwa kutaka kuingia uwanjani kupitia mlango wa nyuma, ila walikatizwa na vitoza machozi vilivyorushwa na maafisa wa polisi ili kuwatawanyisha, moshi huu ukiwaondoa wanadada hawa uwanjani dakika 10 tu kabla ya mechi kukamilika kipindi cha pili. Mashabiki hawa sasa wanaitaka serikali kuvijenga viwanja vitakavyostahimili idadi kubwa hii ambayo hujitokeza kutazama mechi za aina hii, pamoja na kuimarisha mazingira ya shule mbalimbali nchini. Kwao talanta zinalala hapa.
This is a game we love, so it's all about us now to ensure that we have better stadiums that can accommodate a big number of the fans we have.
Ukiangalia mpira wa shule wa hizi za high school na ile ya Kenya Premier League ni tofauti sana kwa mashabiki. Kitu ya kwanza, Kenya Premier League wana fix magame zao zote. That's why hatuwezi enda hizo magame zao zote. Umeona? Tukuje kwa hizi za shule ni kitu iko clear, kitu ni poa sana eh. Tunaenjoy. Ukiangalia umati yote, watu wametoka mbali mbali sana eh.
Mimi ni shabiki wa Jobo. Tumetoka Kisumu kuja kuona Jobo.
Kile ningependa kusema, vijana wa invest sana kwa sports.
At least talent imeonekana na inaonekana mashinani kuna talent.
Academies Kenya sijui kama zinafanya kazi, but if you can invest in academies, na hao watoto wakitoka high school wanapata next place, next stage inatakana waende.
Tumekuwa na scouts wengi hapa ambao wamekuwa wakichukua data ya players na karibu wachezaji 6 kwa wale ambao wamekuwa wakicheza dhidi ya 7 ambao walikuwa wanacheza. Nimeona kwamba wale maskauti wameweza kunifikia na kujaribu kuniulizia taarifa kuwahusu.
For the girls rugby, which is developing, you can take this to the bank. Kenya Lioness, the 15s, it will participate in Rugby World Cup before the men. You can take that to the bank.
Ndio kauli ya idadi kubwa ya mashabiki wa soka waliojitokeza kaunti ya Kakamega kutazama mechi za wanafunzi wa shule za upili zilizokuwa zikifanyika katika viwanja mbalimbali kaunti hii, wakitaka serikali kuhakikisha kuwa imeweza kuimarisha na kujenga viwanja vikubwa ambavyo vitastahimili mashabiki hao. William Akos, NTV Mashinani, Kakamega.